Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ndogo ya bunge jijini Dar es Salaam, kaimu katibu wa bunge Bwana John Joel amesema baada ya kukimbizwa hospitalini kwa matibabu ilibainika kuwa ana shinikizo la damu.
Na taarifa za awali ambazo wametupa madaktari ni kwamba ile stroke ili attack brain, kwa hiyo akawa damu imesambaa, mishipa imepasuka, kwa hiyo akawa damu imesambaa kwenye ubongo. Sasa hicho ndio kwa chanzo chake cha kifo.
Kweli msiba umetustrike sana sisi ambao ni wabunge tunaotoka chama ambacho marehemu anatoka. Kwa kweli marehemu alikuwa ni mwalimu wetu sisi ambao tumeingia kipindi hichi katika bunge. Kwa kweli umetuumiza sana, lakini ndio maandiko ya Mungu, hatuna ujanja.
Ofisi ya bunge kupitia idara ya habari, elimu kwa umma na uhusiano wa kimataifa imetoa ratiba ya mazishi hayo, ambapo marehemu ataagwa saa 2:30 asubuhi katika ukumbi wa Karimjee na kusafirishwa kwa ndege kwenda Pemba saa 4 tayari kwa mazishi ambayo yatafanyika nyumbani kwake Chambani, Pemba. Kufuatia kifo cha mbunge huyo, Rais Jakaya Kikwete amemtumia salamu za rambirambi spika wa bunge na kuelezea kushtushwa na kifo hicho na kuwapa pole wafiwa wote. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.